Alhamdulillah, swala na salamu zimfikie Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha tena kuweza kuungana nawe katika kipindi cha Maisha ya Akhera, tunapokuelimisha, kukujuza na kukupa mwelekeo katika akhera yako. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, siko peke yangu, niko naye Sheikh na Imam katika msikiti wa Jamia, Sheikh Jamaluddin Osman. Katika kipindi kilichopita tuligusia kwamba tutaangazia kuhusu masala ya ndoto, na basi leo tutalivalia njuga swala hili. Ila iwapo una kauli ama una swali, usisite kuingia katika mitandao ya kijamii kutuuliza na kutujuza. Sisitiza tu kwenye HorizonTV Kenya, iwapo upo kwenye Twitter, uko kwenye Facebook, uko kwenye YouTube, kote huko utatupata. Basi moja kwa moja sina budi kuweza kumkaribisha Sheikh wetu. Ahlan wa sahlan, karibu Sheikh.
Ahlan wa barakallahu fikum.
Naam, katika faida za kutaka tu kujua kuhusu masala ya ndoto, je, tueleze ndoto huja kwa namna gani na inakuja vipi wakati ule tunapolala, ukizingatia kuwa roho nusu imetoka?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Al-Akh Muhammad Shakombo, katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia juu ya nafsi hii na roho, na tukasema kwamba roho ikiingia katika mwili huitwa nafsi, na hii nafsi pindi mja anapolala roho hutoka, na tukaeleza zaidi katika darsa iliyopita, na tukaonelea kwa sababu ya maswali yanayojiri au yanayokithiri katika masala hii ya ndoto na roho, tukaamua japokuwa hii ni masala hii ni katika darsa ya maisha ya akhira, lakini ni vizuri watu waifahamu hii ndoto huja vipi.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika hadithi tofauti tofauti.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Miongoni mwa hizo hadithi, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyokuja katika Sunan Ibn Majah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arru'a thalatha, ndoto ni aina tatu, ni sampuli tatu.
Sampuli tatu.
Ru'a min Allah, ndoto hutoka kutoka Mwenyezi Mungu. Yale unayoona katika usingizi mengine ni kutoka Mwenyezi Mungu. Ndoto kutoka shetani, ndoto zingine kutokana na shetani. Jambo la tatu au sampuli ya tatu ya ndoto ni ndoto iliyofungamana na yale ambayo mja anayofanya katika maisha yake, kisha usiku anapolala huyaota yale aliyofanya mchana.
Naam.
Sasa ni katika hadithi ilivyokuja, mimma hadathatu bin nafs au minan nafs. Kwa hivyo ndoto tunazoona katika usingizi na aina hizi tatu au sampuli hizi tatu.
Tatu.
Naam. So asli ya ndoto hutokana na haya mambo matatu, ndipo tunapolala. Jambo lolote msikilizaji au mtazamaji atakaloliona katika ndoto yake ni moja katika hizi tatu.
Naam. Katika hivyo vipengee ulivyogusia au sampuli hizo tatu, ningependa kujua ndoto kutokamana na Mungu inakuja sampuli gani na ina mafundisho gani kisheria?
Naam. Ndoto kutoka Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainisha ni ndoto yenye bishara, yenye kutufurahisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake kuhusiana na waumini ambao waliomwamini na wakamwogopa na wakamcha Mola wao, kwamba hawa ni walio wa Mwenyezi Mungu na hawa hupata bishara duniani na akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun man hum awliya Allah alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila bikalimati llah dhalika huwa alfawzu alazim. Mwenyezi Mungu asema kwa hakika mawalio wa Mwenyezi Mungu hawatapata hofu wala hawatapata huzuni. Ni kina nani walio Mwenyezi Mungu au walio Mwenyezi Mungu? Sifa Mwenyezi Mungu alizotupa ni mbili, atakayekusanya hizi sifa mbili amekuwa ni walio Mwenyezi Mungu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakamcha Mwenyezi Mungu.
Kisha Mwenyezi Mungu asema lahumul bushra, wana bishara fil hayati dunya, katika hapa hapa duniani watakuwa wakipata bishara, wa fil akhirah pia watapata bishara. Sasa hapa pana swali, huyu walio Mwenyezi Mungu atapataje bishara hapa duniani? Ulama wa tafsiri wasema kwamba hii ni ndoto nzuri atakayopata. Maana anapolala huyu mu'min alimwamini Mwenyezi Mungu akamcha Mwenyezi Mungu, atakuwa akipata bishara na mambo mazuri katika ndoto yake. Hii ni bishara ya kwamba yeye ni mtu wa khairi na mtu mwema. Na pindi mtu anapokuwa ni mkweli zaidi katika maneno yake, ndipo ndoto yake inakuwa ni kweli zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi iliyopokewa katika Sahih Muslim, asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, atakayepata kusema ukweli katika maisha yake, azungumza maneno ya ukweli kila saa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia ndoto yake atakayoona itakuwa ni ukweli. Ndoto kutoka Mwenyezi Mungu ni bishara, na mtu atakuwa ni mwenye kuona ndoto yenye kumfurahisha. Hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiwasomea hadithi, arruya salihatu min Allah, ndoto yenye kukufurahisha, ndoto ya khairi ni kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vizuri watu wafahamu ya kwamba ndoto haimaanishi, ikiwa ukiona ndoto nzuri haimaanishi kwamba hii ni wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa mitume ndoto ilikuwa ni wahi, na ndoto za mitume ni ukweli, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipokuwa ni mwenye kuona katika ndoto akimchinja mwanawe Ismail, aliposema inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, alipomwambia mwanawe, mwanangu, mimi nimeoteshwa katika usingizi nilipokuwa nalala ya kwamba nakuchinje, emu niambie waonaje?
Naam.
Kisha ndo Nabii Ismail akamwambia babake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. E baba, fanya vile ulivyoamrishwa, hata kama umeamrishwa mimi nichinjwe, basi fanya, utanipata ni katika waliokuwa na subra. Lakini kwa mtu yoyote kando na mitume ya Mwenyezi Mungu si mwelekeo ama lazima afuate. Kuna baadhi ya watu huwa na itikadi wakiona ndoto nzuri basi lazima wafuate. Hii ni hasa kwa mitume ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini mtu kulazimishana kufuata yale aliyoona katika usingizi huwa saa zingine huleta matatizo. Na sheria imetupatia mwelekeo. Mmoja wetu anapoona ndoto ikiwa ni nzuri, basi amepewa ruhusa aweze kuhadithia, lakini asimhadithie kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu ndoto nzuri ni bishara kutoka Mwenyezi Mungu, jambo la kufurahisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia mwelekeo katika maisha yetu sisi wanadamu, tukiwa tuko macho, hata tuko katika usingizi. Asema istainu umurakum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyeni bidii mambo yenu muweze kufanikiwa, ficheni, msitangaze. Kwa nini? Kwa sababu kila unapopata neema na mahasidi huzidi. Hasa katika Qur'ani tupata mafundisho. Nabillahi Yaqub amwambia mtoto wake Nabillahi Yusuf alipomweleza, ya baba, mimi ninapata bishara, nimeona ndoto, akamfasiria akamweleza ndoto hiyo ni jambo zuri, lakini akampatia mwelekeo, la taqsus ru'yak, usiwahadithie watu hii ndoto. Kwa nini? Wasije wakakuwekea vitimbi au wakawa ni wenye kukudhuru. Na Nabillahi Yusuf alayhi salam alipata madhara bila kueleza ndoto yake. Je, angeeleza singekuwa ni makubwa zaidi? Kwa hivyo mwelekeo ya sheria ya Mwenyezi Mungu au mafunzo tunayopata ni kwamba jambo la kukufurahisha ni kutoka Mwenyezi Mungu. Hivi ndo tulivyofuata. Na ipo hadith Mtume SAW sallam asema, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyopokewa katika Sahih al-Bukhari, asema Mtume SAW sallam, idha raa ahadukum ru'ya yuhibbuha fa innaha min Allahi falyahmadillahi alaiha, mmoja wenu anapoona ndoto lenye kumfurahisha basi ni kutoka Mwenyezi Mungu, amhimidi Mwenyezi Mungu kwa ndoto hiyo ya khaira aliyoona. Hii ni ishara kwamba jambo zuri unaona katika ndoto ni kutoka Mwenyezi Mungu, jambo lenye kukufurahisha ni kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.
Kwa hivyo asli ni kwamba usimhadithie mtu ila mtu ambaye wajua kwamba yakupenda na yakutakia khairi, lakini usiende ukatangazia watu wote. Kwa hivyo hii ndio mwelekeo, utajua ndoto kutoka Mwenyezi Mungu iko namna hii ya kwamba ni jambo lenye kukufurahisha, na mwelekeo ni kwamba usimhadithie ila usiwaelezee watu ila mtu ambaye wajua kwamba yakupenda na yakutakia khairi. Wallahu ta'ala alam.
Naam, pia vile umeelezea kuwa iwapo ni ndoto nzuri ambayo umeona ni jambo zuri limekufikia, yani pia usilitekeleze. Pengine kwa mtu pengine ambaye ataota iwapo anafanya Daawah ama kama anatekeleza jambo lolote la kheri, pia asilifuatilie.
Nalolikusudia ni kwamba kuna baadhi ya watu wana itikadi ya kwamba lolote wanaloliona katika usingizi kama ni jambo la kheri lazima walifuate, yani ni kama ambaye ni amri kutoka Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na sisi mafundisho kutoka Mwenyezi Mungu hatufuati kutoka ndoto. Sasa ikiwa umeona ndoto kwamba umeamrishwa jambo zuri katika ndoto, rudia katika Qur'an na katika Sunna. Ikiwa imeambatana na Qur'an na Sunna, ahlan wa sahlan, nurun ala nur, fuata. Ikiwa haijaambatana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, usifuate.
Naam. Sheikh, katika sampuli ya pili uliogusia ni ndoto kutokamana na shaitani. Je, sampuli hii ya ndoto ipo namna gani na sheria inatupatia mafunzo ya aina gani ukipata ndoto kama hii?
Taib, ndoto aina pili ni ndoto kutokana na shetani. Na ndoto hii ni jambo lenye kukuhuzunisha, halikufurahishi, linakutia dhiki, au saa zingine ni katika mambo yanayokushtua. Mfano hadithi ya Jabir radhiallahu anhu asema kwamba siku moja aliota ndoto ya ajabu, akamhadithia mtu ndoto hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikia, asema inni halamtu anna ra'si quti'a fa ana attabi'uhu, nilioteshwa kwamba kichwa changu kimekatwa kisha limeanguka na nalifukuza kichwa changu.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Fazajarahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamkemea Jabir radhiallahu anhu, waqala, akamwambia maneno haya, la tukhbir bitalaubi shaitani bika fil manam, usieleze shetani mchezo wake anaokuchezea katika ndoto, usije kueleza watu. Kwa hivyo mafunzo tunayopata ni kwamba mwanzo mambo kama haya yenye kushtua na nini hatufai kueleza watu, tumekatazwa.
Naam.
Jambo la pili, kando ya kwamba shetani hutuchezea katika usingizi, saa zingine tuona ndoto yenye kututia huzuni au yenye kutushtua, na hii ni hamu ya shetani, mimi na yeye tusiwe na raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama najwa minashaitani liyahzuna alladhina amanu, hamu ya shetani ni mimi na wewe tupate huzuni daiman wa abada, tukose raha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, wa idha raa ghaira dhalika mimma yakrah, na pindi mja akiona mambo yanayokuja katika ndoto ambayo hayamfurahishi na mtia dhiki, fa innama hiya minashaitan, basi ajue ndoto hii ni kutoka shetani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanyeje? Falyastaidh min sharriha, aseme a'udhu billah, amombe Mwenyezi Mungu amlinde na shari ya hiyo ndoto. Kisha ilivyokuja katika hadithi nyingine, waliyamfuth ala yasarihi thalatha, awe ni mwenye kupuliza mara tatu katika sehemu yake ya kushoto. A'udhu billahi minash shaitani rajim, pu pu pu, mara tatu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wala yadhkurha li ahadin fa innaha lan tadhurruhu, na asimwelezee mtu yoyote juu ya hii ndoto kwa sababu haitawahi kumdhuru.
Naam.
Sasa mtu akiona jambo lenye kumhuzunisha, lenye kumtia hofu, basi afanye afuate sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, apulize sehemu ya kushoto mara tatu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, pu pu pu. Kisha baada hapo asimtajie mtu, na ikiwezekana na afwan ageuke upande mwingine. Kama ulikuwa umelala upande wa kulia, elekea upande wa kushoto. Kama ulikuwa umelala kwa upande wa kushoto, elekea upande wa kulia.
Wa kulia.
Na ukiwezekana inuka swali raka mbili, basi itakuwa ndoto hiyo haitawahi kukudhuru kabisa. Kwa hivyo mwelekeo ni kwamba jambo lenye kukuhuzunisha, lenye kukutia hofu ni kutoka shetani.
Kisha ukiona haya jambo ni kwamba ukiona ndoto ambayo haikufurahishi, wasema a'udhu billah, wapuliza upande wa sehemu yako ya kushoto kwa bega mara tatu, wageuka upande ulikuwa umelala, wageuka upande mwingine, ikiwezekana wainuka waswali raka mbili. Na jambo la mwisho ni kwamba usimwelezee mtu yoyote, haitawahi kukudhuru biidhnillah.
Naam, shukran kwa kuweza kutupatia ufafanuzi huo. Naona muda kidogo umeyoyoma, tuchukue pumziko letu la kwanza. Tunaporudi tutaendelea zaidi, maanake ulitupa sampuli tatu.
Naam.
Tutaka kujua na hii sampuli ya tatu nayo iko vipi.
Naam, barakallahu.
Naam, popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidika na kipindi hichi cha Maisha ya Akhera. Tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali, bado upo nasi katika Horizon TV, runinga uipendayo. Karibu katika awamu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Natumai popote pale ulipo mzima na buheri wa afya. Katika nukta zetu za kwanza ama hapo awali tumeweza kuzungumzia kuhusu sampuli mbili ya ndoto. Sasa moja kwa moja tunaelekea kwake Sheikh Jamaluddin atuelezee sampuli yetu ya tatu ambayo ni kutokamana na nafsi katika mambo ambayo au maisha ya mtu ambao masala tofauti yamejiri katika maisha yake.
Naam.
Hii ndoto ya sampuli ya tatu iko namna gani na sheria inatupatia mwelekeo gani?
Hii ndoto aina tatu kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imetokana na nafsi. Na hadithi yenye kufafanua zaidi hadithi ya Auf ibn Malik radhiallahu anhu iliyopokewa katika Sunan Ibn Majah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ru'ya thalath, ndoto na aina tatu.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Minha ahawilu min ash-shaytan liyahzuna biha ibn Adam, moja katika hizo tatu ni kutokana na shetani ili apate kumtia huzuni mwanadamu. Ya pili akataja, wa minha ma yahumu bihi ar-rajulu fi yaqadhatihi fayarahu fi manami, na aina ya pili ya ndoto ni yale ambayo yanayofungamana au yanahusiana na maisha ya mwanadamu anapokuwa macho, yale anayoyafanya yanayojiri katika maisha yake, kisha anapolala yuaona yale yale aliyokuwa akifanya mchana. Mathalan, mimi nawe leo tuko katika program ya kurekodi kipindi cha Maisha ya Akhera Horizon TV. Leo tukienda kuota mambo ya kipindi kuhusiana na maisha ya TV ni kwa sababu tulikuwa tukifanya haya asubuhi. Sasa hiyo ndo aina ya tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja. Kwa hivyo ndugu Muislamu, mwanadamu lazima afahamu ndoto ni hizi aina tatu, hakuna nyingine. Na ndoto tunaona katika usingizi yamefungamana na haya mambo matatu. Imma Mwenyezi Mungu amekuletea bishara na tumeeleza mafundisho, imma ni kutoka shetani akutie huzuni, akutie dhiki, tumeeleza mwelekeo sheria iliyotupatia. Au ya tatu ni jambo kuhusiana na maisha yako ya kila siku ambayo haizidi wala haipunguzi lolote. Naam.
Umetupatia aina hizi tatu za ndoto. Je, una mifano zaidi ile ambayo inaweza kutupatia muonekano zaidi au muonekano bora mtu aweze kuelewa zaidi katika hii mifano mitatu?
Naam. Mmoja naweza kupatia mfano wa ndoto nzuri. Mathalan, mtu kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, man raani fil manami faqad raani, atakayeniona katika usingizi basi ameniona kweli. Na ilivyokuja katika athar moja, Ibn Abbas alijua na mwanafunzi. Ibn Abbas alikuwa ni ibn ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wanafunzi wake akaja akamwambia, Ibn Abbas, nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam na hajawahi kumuona. Ibn Abbas amjua Mtume, akaniambia, hebu nisifie yuko vipi, ulimuona akiwa namna gani, rangi yake, urefu wake. Akaambia nimemuona akiwa hivi na hivi na hivi. Akaambia naam, basi ndo hivyo alivyo. Kweli umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu akimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam asema basi kweli ameniota. Hii ni katika jambo zuri mwanadamu kupata bishara kuweza kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lakini sharti ni kwamba aje katika ile sura Au picha ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba nao. Mathalan, ukimuota mtu maji mwekundu kama mimi, haizi kuwa kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alikuwa mweupe pamoja na mwekundu mchanganyiko. Mtume sallam alikuwa hana nywele nyeupe sana, ilikuwa zinahesabika takriban katika madevu yake, ulama anataja kutokana na yale tulionukuliwa na masahaba, ilikuwa takriban nywele nyeupe takriban 17 au 20. Sasa ukiota mtu mwenye madevu meupe, mwenye tasbihi, amvaa kilemba, mtu mnono, Mtume hakuwa hivyo. Lakini ukimwota kwa sura yake vile alivyokuwa, basi umemwota. Na hii ni katika aina nzuri ya bishara. Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tupate kumuona Mtume sallam katika ndoto zetu.
Allahumma amin.
Aina mfano wa pili inaweza kupatia ndoto kutoka shetani ni mfano ambaye niliotaja hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, alipoona kwamba amekatwa kichwa kisha akawa yaikimbiza kichwa chake. Sasa Mtume sallam akasema usihadithie mtu. Fazajarahu nabii sallam faqala la tuhadithu an tala'ibi shaitan, usihadithie watu shetani yale anayokuchezea kukufanyisha upate kuona katika usingizi ukaja ukahadithia watu. Hii ni mfano aina ndoto kutoka shetani. Au pia mtu kuona yale ambayo yanamhuzunisha au yanamtia dhiki. Hivyo ndo tulivyoelezwa. Aina ya tatu au mfano wa tatu tunaweza kupatia kuhusiana na nafsi. Kuna kisa kijana mmoja alitamani amuote Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Akamwendea mwalimu wake akamwambia, ustadhi, mimi nataka nimuote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia hilo tu? Akaambia na. Akaambia basi sahali, wewe fanya bidii usinywe maji siku nzima. Kisha akamwambia na uwe ukile hasan ukiotumia chumvi zaidi, na usinywe maji kabisa kabisa. Sasa yule kijana akafanya hivyo, na mtu ikiwa yotumia chumvi na hawezi kunywa maji, kiu kinazidi. Lakini hivyo hivyo alijizuia mpaka akalala. Alipolala usiku akaota ikiwa yuko ndani ya maji, yuanywa maji na yuogelea. Ilipofika asubuhi akamwendea mwalimu wake akamwambia, mimi niliota lakini sikumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia uliota nini? Akamwambia mimi niliota nikiwa nanywa maji na naogelea. Akamwambia naam, kwa sababu akili mchana mzima ulikuwa ukifikiria maji. Sasa hii ni mfano ambao mwanadamu anapofikiria jambo katika maisha yake mchana, kisha usiku anapolala. Ama yule ambaye angependa kuota Mtume sallallahu alaihi kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama wanasema amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, amwige, afate sunna zake, kadhalika amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mambo ambayo mwanadamu huyafanya, na huenda labda akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi.
Naam, ningependa kujua ndoto hufasiriwa namna gani?
Naam, masala ndoto kufasiriwa ni masala hatari sana, na si kila mmoja aweza kufanya kazi hii. Mitume walikuwa wakifasiri ndoto, na mtume ambaye alijulikana zaidi na masala kufasiri ndoto ilikuwa ni Nabillahi Yusuf alayhi salam. Nabillahi Yusuf alikuwa akifasiri ndoto kulingana na Qur'ani. Ndipo hapo ulama wakatoa tafsiri ndoto huwa na tafsiri mbili, tafsiri ya dhahir vile inavyokuja na tafsiri ya ndani. Na mfano wakatoa ni katika Qur'ani namna Nabillahi Yusuf alayhi salam alipokuwa amefungwa katika jela, kulikuwa na wafungwa wawili vijana waliota. Walimuona Nabillahi Yusuf ni mtu wa khairi, mtu mwema. Kila mmoja akamweleza Nabillahi Yusuf aliyoyaota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza Nabillahi Yusuf alayhi salam aliingia jela akakutana na vijana wawili, wadakhala ma'ahu sijna fatayan, vijana wawili. Mmoja akasema waqala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Wa kwanza akasema mimi nimeona ni katika ndoto mimi nikiwa natengeneza pombe. Waqala al-akhar, na wa pili akasema waqala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Wa pili akasema mimi nimeota nimebeba mkate juu ya kichwa changu na naona amekuja ndege yuala kutoka juu ya kichwa changu akila hiyo mkate. Nabillahi Yusuf alayhi salam akaeleza kwamba mimi nitawafasiria maana hizi ndoto, bimaana alikuwa na ilmu.
Na tafsiri aliyofasiri ndiyo tariqa ya kufasiri ndoto. Akawafasiria akawaambia, ya sahibai sijin, enyi marafiki zangu tulikuwa ndani ya jela pamoja, amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, wewe uliota uliokuwa ukitengeneza pombe, basi utakuwa ukimtengenezea pombe yule kiongozi wako, mlezi wako. Wa amma al-akhar, na wewe wa pili, akamwambia yule ambaye alikuwa akibeba mkate juu ya kichwa akiona ndege wa kila, akamwambia fayuslabu fatakulu at-tayru min ra'si, wewe utasulubiwa na utauawa, kisha watakuja ndege wale katika ubongo wako, kichwa chako.
Mkate.
Hii ndo tafsiri, hii ndo manhaji ya kutafsiri ndoto. Ima ufasiri vile vile ilivyokuja, au iwe na maana ndani, a deeper meaning. Na ikiwa mmoja wetu atakuwa ni mwenye kufasiri ndoto, basi lazima awe ana ilmu. Si kila mmoja ana ilmu hii, na ilmu hii ni hiba Mwenyezi Mungu huwapatia watu, na ilmu hii watu hupata kusoma pia wakajua kupitia vitabu na watu ambao wamejua ilmu hii, na pia kuna mambo mtu humsaidia kama takwa. Lakini si kila unaloliona katika ndoto utafute mtu akutafsirie ndoto yako. Ikiwa ni ndoto mbaya usiulize, hivyo ndo tulivyoambiwa. Ikiwa ndoto nzuri labda uulize. Ikiwa ni ndoto nzuri basi ukifasiriwa pia haimaanishi ndo itakuja hivyo hivyo, kwa sababu hukosea watu na watu hupata. Mfano utakaopatia ni mfano wa Abu Bakar radhiallahu anhu. Hakuna mtu katika ummatu Muhammad aliyekuwa na takwa zaidi na aliyekuwa na imani zaidi kuliko Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza juu ya Abu Bakar radhiallahu anhu asema, ikiwa imani ya Abu Bakar itawekwa fi kifa, tutaleta mizani tupime, upande mmoja tukaweka imani ya Abu Bakar na ummatu Muhammad tuliobakia sisi tutaweka upande mwingine, imani ya Abu Bakar itakuwa nzito. Imagine. Hasa siku moja, na kama ilivyokuwa ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada alfajr alikuwa akikaa mpaka jua inapotoka, kisha alikuwa akiwahadithia masahaba, au saa zingine alikuwa akiwauliza mmeona nini katika ndoto. Sasa mmoja asema mimi nimeota hivi, nimeota vile, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amueleza maana hilo ndoto. Katika hali kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliuliza masahaba, je, kuna mtu aliona ndoto ataka nimfasirie? Mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi niliota ndoto kadha wa kadha wa kadha. Akataka kutafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar akamwomba ruhusa. Asema, ya Rasulullah, naomba unipe mimi ruhusa niweze kufasiri hii ndoto. Abu Bakar radhiallahu anhu akawa ni mwenye kufasiri hiyo ndoto. Kisha akamuuliza, ya Rasulullah, hal asabt, je, nimepata kutafsiri hiyo? Kisha Mtume sasa akamwambia, baadhi umepata na baadhi hukupata. Na yeye ni nani? Abu Bakar. Ikiwa Abu Bakar hakukuwa sawa katika kutafsiri hiyo ndoto, je, mtu wa nje ndo atakuwa ni mwenye kufasiri ndoto kisawasawa?
Na ukiangalia imani yake ni ina daraja kubwa zaidi.
Imani ya juu, takwa juu. Naam. Kwa hivyo ni vizuri kwamba, na kwa nini naeleza nukta hii? Nukta hii naeleza kwa sababu baadhi ya ndugu zetu wanapoona ndoto nzuri wakaenda wakatafuta mtu wa kumfasiria, akaeleza tafsiri yake ni hivi na hivi na vile, utaona ndugu zetu wakichukua ile ndoto kama ambaye ni wahi kutoka Qur'ani na Sunna, na huenda yule aliyokufasiria amefanyaje? Amekosea, kama alivyokosea Abubakar radhiallahu anhu.
Amekosa kidogo.
Mtume sasa anamwambia baadhi umepata na baadhi umekosa. Kwa hivyo ni vizuri watu wafahamu hili jambo lina uzito mno, na ndoto ni katika, hasatan katika akhiri zaman, ndoto itazidi, watu watakuwa wakiona ndoto. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha iqtaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-muslimu takdhib wa asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha wa ru'ya al-muslimu juz'un min 45 juz'an min an-nubuwah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema pindi zama inapokaribia, bimaana akhir zaman, Ndoto ya waumini itakuwa ni ukweli wakiona mambo katika ndoto, na yule ambaye ndoto yake ni kwa ukweli ni yule aliyekuwa ni mkweli zaidi katika matamshi na mazungumzo yake na katika hadithi yake. Kwa hivyo hii ni katika miongoni mwa wahi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndoto tunaona ni ndoto ya bishara na khairi, na Allah tulinde na shari za shetani na vitimbi vyake.
Amin.
Naam.
Amin. Shukran za dhati kwa kuweza kutupatia ufafanuzi huo. Katika matarajio pengine kipindi kijacho ni yapi?
Ilikuwa ni dharura tuweze kueleza masala ya ndoto, hasa mtu anapolala na imefungamana na roho au na nafsi. Katika darsa inayokuja tutakuwa tushamaliza na masala ya roho. Sasa insha Allah tutazungumzia juu ya maiti huyu katika maisha ya akhira. Mimi na wewe tukifa katika hali ya kawaida, tutaoshwa namna gani, tutaswaliwa namna gani, tutakafiniwa namna gani, na tutaleta hapa kafan sanda watu wapate kuona vipi ilivyo mambo insha Allah.
Naam, shukran za dhati Shekhe kwa kuweza kutamatisha kauli hiyo na kutupatia manufaa katika kipindi chetu cha leo.
Barakallahu fik.
Natumai popote pale mtazamaji unapoweza kututizama kutoka Horizon TV umeweza kufaidika na masala ambayo ameagusia Sheikh kuhusu ndoto. Amegusia sampuli tatu, natumai umeweza kuzinakili na kuzielewa zaidi. Ila kabla sijatoweka, iwapo na kauli au swali lolote, usisite katika mitandao yetu ya kijamii kutueleza zaidi jambo ambalo ungetaka kulijua au kulifahamu zaidi. Hakikisha unatumia Horizon TV Kenya kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Ila kabla sijatoka, ningependa kupeana shukrani zangu za dhati kutoka kwa Sheikh Jamaluddin kwa faida ya maneno na wale wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hichi cha leo, kutoka waelekezi wetu, watayarishi pamoja na wale wote ambao wanahusika katika kuhakikisha tuna kipindi bomba. Basi kabla sijatoweka, nami nawapatia maneno ya kalamu yangu. Hali halisi anaijua yeye tu Mola mstahiki, lisilobudi hubidi sote kupitia njia ya haki. Atapita njia hii awe ndugu au rafiki, hutolaumu dobi wala rangi yake kaniki. Mtaka mema hujipendekeza kwa Mwenyezi mstahiki. Maasalam, nafahamika kama Muhammad Shakombo.